Tunapozungumza kuhusu mitandao ya kijamii, kuna mitandao mikubwa ambayo sasa hivi inafanya vizuri sana, ambao mmoja wapo ni TikTok, lakini mtandao wa pili ni Instagram, lakini mtandao mwingine wa tatu ni YouTube. Hii ni mitandao mitatu ambayo ni mizuri sana, na kama wewe ni content creator, hii ni mitandao ambayo utakutana nayo sana. So hii mitandao lazima uelewe sayansi yake au saikolojia yake au taaluma ya hii mitandao. Nataka nikuchambulie haraka haraka kuhusu mitandao ili unielewe. Unaona mtandao mfano wa Instagram. Mtandao wa Instagram ni sawa na date kademu ka SLAY QUEEN. Hapo nadhani unaweza ukanielewa nikisema ka SLAY QUEEN. Ka SLAY QUEEN kanataka mazingira mazuri, picha nzuri, zenye quality kubwa. Akitaka kusikia hali mbaya, kanataka kusikia kila saa una mambo mazuri mazuri, unapata hela, una gari zuri. That's why Instagram kila mtu ana fake, kila mtu anapiga selfie sehemu nzuri, kila mtu anaonyesha na hela, kila mtu, you see why? Because Instagram inataka hivyo, inataka vitu quality, post nzuri, location nzuri and so and so. So kama unatumia Instagram utaona kabisa it's so hard kama una shoot katika location moja kama hivi Dukahuru, you see, unless uwe na content za maana zinazofanya watu wa engage nazo, lakini kama hauna utaona kabisa I'm not making any steps kwenye Instagram. That's why Instagram tunasema ni kama ka SLAY QUEEN. Now, let's go for TikTok. TikTok sasa, unajua ukikaa na mtoto nyumbani, unalea mtoto. Mtoto anataka kila saa umwangalie, ucheze naye, buju, buju, adi, adi, ucheze cheze naye all the time. It's all TikTok. Ndio maana unasikia TikTok, TikTok, TikTok. TikTok inataka kila saa uwe pale. It doesn't matter what you do. We do. Uzuri about TikTok, TikTok it's not about quality. Instagram inataka high quality videos. But TikTok unaweza ukakata quality ya kawaida as long as, ndio maana unaona TikTok mtu yuko kijijini kule anaongea hadi Kichaga, Kisukuma, Kimasai, lakini tunaenda Wapare, yani twende, but not in Instagram. Umeelewa? Instagram kuna ile, but TikTok we don't care as long as we having fun. So ndio maana tunasema ni kama mtoto mchanga, because mtoto mchanga all they care, all they want ni ku have fun, ku enjoy, cheza na mimi, nichekeshe, nifurahishe, but keep me here up all the time, nifurahishe furahishe, no, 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 no sad moment, no sad moment, nifurahishe. That's why TikTok ina a lot of content. And YouTube ni kama mke au mume ambaye uko naye kwenye ndoa miaka 15. Unajua ndoa ikishafika miaka 15, 20, yule anakuwa sio mkeo au mumeo, anakuwa ni ndugu yako. So you look at them like, na wewe unatishia watu huko barabarani, wakijua mtu mwenyewe. Yani, so it's all about YouTube. YouTube unaweza kutengeneza content mwaka huu mpaka mwakani inafanya tu, inaonekana na mtu akisearch anaipata na anaiangalia, it doesn't matter. Umeona? The first video ya YouTube ilikuwa ni video ya sio ni panya, sio nani, video cha YouTube cha kwanza kabisa. Ukigoogle video ya kwanza ya YouTube utaiona. Naweza kuweka screen hapa. Video ya kwanza ya YouTube mpaka leo ukisearch unaiona na unaiangalia kama kawaida. You see, that's why tunasema ni kama mke kwenye ndoa. They don't go nowhere. They just here. Umeona? So kama wewe ni content creator, you just want to pick these platforms, you should know Instagram ni ka SLAY QUEEN. Are you willing? Are you ready kukaa na ka SLAY QUEEN? TikTok ni kama unalea mtoto. Uko tayari kukaa na mtoto? And YouTube ni kama mke alokomaa kwenye ndoa au mume alokomaa kwenye ndoa 15 years. So this is how mimi na define hii mitandao. Tell me your comment. Wewe una define vipi? And ni mtandao gani ambao you're willing kutumia? Nitakwambia the way you go about kuhusu mtandao. Mimi naitwa Dukahuru. I hope nitakuona for the next video. And kama kuna chochote unataka kujifunza, unataka kuuliza swali, please uliza. Lakini by the way, tuna video ambazo tunaziweka kwa sababu ya members tu. Kuna video tutakuwa tunazitengeneza na nyinyi mtakuwa mnaziona ila hamwezi kuziangalia kwa sababu haujawa member. So utaziona but ukiclick itakwambia lazima uwe member kuona hiyo video. Mimi naitwa Dukahuru, naomba nikuone next time. Let's all win. Peace.